Wewe maneno yamekuwa ngumu. Kupeleka shule kwa kunitisa. Wewe mtoto ujinga.
Wewe, hivi nikufanyie nini ili unielewe mtoto? Eh? Kwa nini umepiga watoto wa watu? Eh? Hebu niangalie mimi. Eh? Umeanza kupiga? Umeanzaje kupiga? Wewe maana yake umewachokoza, si ndio? Eh? Umefanyaje? Ulikuwa unanunua miogo ndio akakupiga? Wewe nakujua ukorofi wako. Hebu naomba niambie. Umefanya kitu gani watoto wa watu? Eh? Na maana watoto wa watu watatu ndio umewapiga kwa mkuku, si ndio? Unashinda nini kuwapeleka kwa mwalimu? Eh? Wewe Abduli, Abduli, nisikilize nikwambie wewe. Sipendi ukorofi. Yaani kila wakati unanitia jamba jamba, kila wakati yani situlii. Hivi hujui kama mimi babako eh? Eh? Yaani kila sehemu visa. Kila juzi hapa umeniambia, "Oh baba, nataka tufanye mazoezi." Mara oh unataka tupigane wewe. Eh? Hivi unanichukuliaje mimi? Eh? Sasa nisikilize. Wewe si unataka uone mimi jinsi nilivyo babako. Kila siku unanitia pressure, si ndio eh? Sasa ngoja nifungue mlango, nitafute waya. Unaijua waya? Leo nakutandika mpaka leo nakutoa utundu.
You are a bad boy.
Maisha mbona anazidi kunizonga jamani? Mbona maisha yanakuwa yanazidi kuwa magumu? Mtu nahangaika kuzaa, uhangaike kulea, uhangaike kufikiria mtoto nafanyaje, mara ukorofi. Sasa hivi nimetoka kutoa 300,000 shuleni. Wewe mtoto kama jini. Sasa alikuwa hapo. Sasa hivi kashakimbia, sijui anamkimbilia wapi. Mungu nisaidie mwanangu, amerogwa na nani? Eh? Karogwa na nani jamani? Mbona watoto wa siku hizi kama vile wamerogwa wote kwa pamoja? Nimetoka kusuluhisha kesi ya kupiga watoto watatu. Nimelipa hela 300,000. Eh? Nimemleta nyumbani angalau kidogo ni mwadhibu. Mtoto anakimbia. Sasa hivi sijui kakimbilia wapi. Nani tena mwingine? Sije kaa kesi nyingine tena. Naona namba mpya hapa. Ah. Hey, hello.
Mimi nasema hakuna cha halo.
Eh?
Hivi wewe unajipenda kweli? Unajipenda wewe na mwanao? Eh?
Kuna nini tena?
Mwanao huku kapita na sufuria la watu.
Mwanangu mimi?
Ndio kakimbia kabisa, alikuwa amevaa
Kapita na sufuria la watu?
Ndio bwana, wewe kama unielewi basi bwana. Maana na mwenyewe watoto mnawadekeza sana sana.
Hiyo sufuria ilikuwa nani?
Hiyo sufuria ilikuwa na ubwabwa.
Wali.
Ndio kakimbia sasa hivi na uwai ukichelewa.
Okay, nene nakuja sasa hivi. Jamani, mwanangu Hafizu huyu. Mungu wangu. Hivi kwa nini nateseka? Kwa nini nahangaika? Eh? Kwa nini nahangaika hivi? Hapana, atajijua. Wakimpiga Atajua kwamba mimi mzazi wake ninavyokuwa namkataza kila siku, ananijua kabisa kwamba mzazi wangu inabidi nimtii. Ngoja nimpigie jamaa huyo. Eh, halo. Huyu dogo bado yuko hapo?
Niambie kaka. Dogo kakimbia.
Yaani maana alivyochukua kakimbia.
Dogo kakimbia. Dogo kakimbia.
Sasa sikiliza nikwambie. Nilikuwa nahangaika kuja huku sasa hapa nimepata jeraha kidogo hapa nimedondoka.
Kwa hiyo
Kwa kweli sitoweza kuja. Naenda nyumbani. Namba mkimkamata nyie pigeni mnavyoelewa. Sawa?
Umeturuhusu.
Eh, yani nimewaruhusu kabisa.
Sawa, asante. Yaani hapa ni kama ng'ombe kafika buchani. Tukimkamata.
Yaani akija hapa mara kuleta mlolongo jiwe moja.
Wewe ndio umekwisha kuja hadi hapa. Umekuja saa ngapi hapo? Eh? Na sufuria la watu liko wapi? Eh?
Yaani baba, ukinisogelea mimi hapa nakupiga mama.
Hebu nisikie. We mtoto wewe. Hebu sikia. Sitaki nikuona hapa. Rudisha sufuria la watu na nikuona hapa.
Yaani baba, unaniamulia mimi?
Wewe.
Mimi ukinisogelea hapa nakupiga.
Wewe.